Katika kazi muhimu, na katika kazi hii ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wakinipigia simu kwamba kuweza kufika katika mkoa huu wa Arusha. Ni mojawapo ni huyu bwana ambaye nimesimama hapa. Hili ni eneo lake, hili ni shamba lake, huu ni mji wake. Ukiangalia hapa nyuma, ana mji mkubwa sana, ana mang'ombe, ana mambuzi, ni mfugaji, lakini pia ni mfanyabiashara, mfugaji na kila kitu. Naam, sasa huyu katika moja ya ujio wangu ni pamoja na wito wake, na alhamdulillah walilahi alhamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufika salama. Nimefika salama. Kwa hiyo niwaombe wale ambao walikuwa wakinipigia simu kwa kutaka yale mafuta ya Zaitu Tabibu, tayari tuko nayo, lakini pia kuna kazi nyingine usiyoijua. Ndugu yangu, nilisema kwamba haya majumba ni hatari sana, sawa. Kuna watu wanaumwa kupitia majumba, kuna watu wanaharibikiwa kazi kupitia majumba, kuna watu maisha yanakuwa magumu sana kupitia majumba. Hizi nyumba zina siri kubwa sana, hizi nyumba zina siri kubwa, na hawa wawangaji, wachawi, wasambizi kabla ya kumdhuru mtu huwa wanakwenda katika nyumba yake na kuidhuru ile nyumba na kuiathiri ile nyumba. Sasa katika moja ya shughuli ambazo tulikuwa tukiziendeleza katika kuwatibia familia yake yeye pamoja mke wake na watoto zake, lakini alitamani siku moja kwa idhini ya Allah ili nije tufanye jambo katika mji wake huu, na leo nimekuja kwa ajili ya kufanya jambo, kwa sababu alisema mji wake unawangiwa sana, mji wake watoto hawaishi kuumwa, mji wake watoto maradhi hayakatiki, lakini kuna wakati hali ya nyumba inabadilika, magomvi yanakuwa yakatiki. Kwa hiyo katika yale tuliyozungumza, nikamwambia kuna sababu ambayo inasababisha katika mji wake, na katika mji wake hapa kuna kitu kilichochimbiwa, sawa, kuna kitu kilichochimbiwa. Kwa hiyo kazi tumeianza jana na leo tunakwenda kuimaliza kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika vitu ambavyo tunavyokwenda au ndio nyenzo za kwenda kumaliza shughuli hiyo leo, ndugu yangu, nataka twende, hebu njoo nikuonyeshe ni kitu. Wewe kuna vitu ambavyo usivyovijua, njoo nikuonyeshe kitu na nikupe siri ya vitu. Wewe kuna majambo yamejificha. Mwenyezi Mungu ana mambo ambayo aliyoyaficha, ambayo wenye kuyaona ni wale Mungu ambao aliwaruzuku kuweza kuyajua. Naam, leo nimekuja na hichi kitu. Huu ni unaitwa ni ufagio wa ukindu, kule kwetu tunaita ni ufagio wa ukindu. Nataka nikwambie kazi zake mbili kwanza. Kazi ya kwanza inaweza ikamuua sheitani, inaweza ikamtoa jini katika mwili, lakini pia ni pigo katika majumba. Hili fagio unaloliona lina kazi gani? Tutakwenda kukueleza hapo baadaye, tuseme inshallah. Lakini pia hapa ninao mwiko. Mwiko huu watu wengi wanajua ni kwa ajili ya kupika mboga, chakula, kugeuzia maharage na kila kitu, lakini mwiko una maajabu makubwa.